Shida.
Tuanze kuipata hii taarifa kwanza. Watu wanatamani kujua mazingira ya mahabusu namna ambavyo yalivyo mpaka inakuwa mtu inakuwa rahisi kwa mtu kujinyonga akiwa mahabusu. Karibu sana.
Ni swala kwamba nilisema jana kwamba katika ajali ile ya Korogwe kulitokea na vitendo ambavyo si vya kibinadamu na si vya kitamaduni wa Tanzania tulivyozoea.
Ndio. Ndio.
Watu wamekwenda kuwaokoa Tanzania wenzetu waliopata ajali ile, lakini wengine wakatumia wakaona hiyo ni fursa na kuwaibia marehemu na majeruhi wengine.
Ndio.
Kwa hiyo nilitoa maelekezo kwa jeshi la polisi kuwatafuta na kuwakamata, kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana jeshi la polisi, RPC, OCD Korogwe na timu nzima ya jeshi la polisi mkoa wa Tanga na wilaya ya Korogwe.
Ndio.
Wamefanya kazi nzuri na wamewakamata vijana 18 ambao watuhumiwa tukio lile.
Ndio.
Na hao kati ya 18 baada ya uchunguzi, 8 ndio tumewafikisha mahakamani wakiwa na vidhibiti ambavyo wamekutwa navyo majumbani mwao na sehemu nyingine walipoenda kuvionyesha, kama vile simu za marehemu, mabegi ya marehemu na wa majeruhi, lakini pia na nguo zilizotapakaa damu ambazo zilitokana na ajali ile.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa kesi hiyo ipo mahakamani kule Korogwe, inaendelea kwa watuhumiwa wote 8 walioko mahabusu.
Ndio. Ndio.
Kwenye swala hilo sasa, kwa bahati mbaya, mmoja wa mahabusu ambaye ni mtuhumiwa juzi usiku, asubuhi watu wanaamka jana, wanakuta kwamba amejinyonga kwa kutumia nguo zake mwenyewe, shati lake. Kwa hiyo na jana, baada ya uchunguzi wa madaktari wetu na watu wa usalama, jeshi la polisi, wamethibitisha kwamba chanzo cha kifo hicho ni kujinyonga na mwili wake umekabidhiwa kwa ndugu wa marehemu kwa ajili ya mazishi.
Ndio. Mheshimiwa Mgumba, watu wanajiuliza mazingira ya mahabusu yanakuwaje rafiki kiasi cha mtuhumiwa kujinyonga? Wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa.
Kwamba ni kwanza ni swala la usalama, lakini kwenye uhai na usalama wa Tanzania, usalama tunasema ni kitu cha muhimu zaidi kuliko chochote. Mahabusu zetu ziko salama na ziko rafiki, lakini mtu akinuia jambo lake hususan la kujinyonga au kujiua, yani kama shetani huyo kamuingia, anaweza kujinyonga au kujiua kwa namna yoyote anavyoona yeye atatimiza lengo lake. Tumeshawahi kushuhudia watu sehemu salama anajiingiza kwenye gari ili agongwe afe, wengine wanajiangusha kwenye magorofa. Kwa hiyo kwenye mahabusu, pamoja na usalama wake, kumbuka kuna hata madirisha mle kwa ajili ya kuingiza hewa. Kwa hiyo kama katumia shati lake anafunga kwenye dirisha, madirisha na nondo ya chuma, na alafu basi anakuwa ametimiza hilo lengo lake alilokusudia.
Lakini watu wanajiuliza pengine wakati tunapewa taarifa mtuhumiwa kwenye mahabusu hiyo pengine alikuwa peke yake.
Kwa sababu alikuwa peke yake ndio, kwa sababu angekuwa na wenzake, kwa sababu mahabusu sio wafungwa, kwa sababu mahabusu watu wanaingia na kutoka, watu wanapewa dhamana na kila kitu. So kwa bahati mbaya yeye alibaki peke yake.
Sawa, sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa Omari Mgumba, asante kwa kusikika hapa kupitia My Voice ya Super Breakfast East Africa Radio.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Haya, na msikilizaji pia endelea kusikika hapa.
Alitumia shati.
Alitumia shati yake akajinyonga.